Timu zote mke wangu zimetiki. Yaani hapa na shilingi 80,000 cash.
Kweli mume wangu?
80,000 keshi mke wangu, yaani 80,000 keshi.
Mume wangu, we muongo bana.
Ah, tena muongo mke wangu? Aya.
Ha?
Unasema swala la uongo tena mama?
Umetoa wapi hizo?
Kibunda. Mchongo huu.
Leta basi mume wangu.
Ngoja kwanza. He? Mkono mrefu kwenye kupokea.
Sasa mume wangu jamani.
Kupokea tu hela. Kuniacha niende kazini nyaa.
Kwani unanisimanga?
Hamna bosi, mimi mbona nilikuwepo na nimeuza. Mimi nashangaa tu wateja wananipita, wanaenda madukani.
Kwani mimi nilikwambia wewe haupo babu? Mimi nilikwambia sikutaka kabisa wewe. Nilimtaka yule papa, papa ni mchapa kazi sana. Yaani papa mwenzako ningemweka hapa. Hata mtu akipita kule lazima amwite, njoo njoo njoo, njoo uangalie. Biashara inatakiwa maneno mengi. Sisi tulikuwa na mitaji kama hii, tulikuwa na maneno mengi ndio maana tunamiliki mitaji kama hii. Unanichanganya unajua wewe. Kumbe saa 7 uliondoka afu unanidanganya wewe ulikuwepo.
Madiba, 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 Madiba. Safi sana, safi sana. Nimependa ujasiri wako. Kwa mtihani mdogo tu uliokupa, umeonyesha ujasiri wa kurudi tena. Hakika wewe ni mtu ambaye una. Hivyo basi, inatakiwa urudi saa 7 mchana, muda kama huu. Inatakiwa ufike hapo. Utakuta mali zako.
Ah, jamani wazee. Wazee jamani eh. Hebu mimi najua kama mnaniona mmeona nilipotoka huko. Mimi nimeacha genge la watu wazi. Nimetoroka gengeni ujue, nimeacha genge sijui analiuza nani na mimi ndo niliachiwa nikajua kile ndio kibarua changu, lakini mategemeo yangu nakuja hapa kupata mali, nakuja hapa kupata pesa.
Madiba, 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 Madiba. Pesa zitake haraka. Kila pesa na pesa zake na sheria zake. Hivyo basi, naomba kesho muda kama huu saa 7 mchana uwe Madiba, Madiba, Madiba.
Sawa. Jeza sana.
Potea, potea.
Kumbe ukuwepo eh? Ukuwepo eh?
Bosi, mtoto mnafiki huyu, mimi nilikuwepo.
Wa, kumbe yani mimi nasema
Mimi nilikuwepo. Walai mimi nilikuwepo bosi, tafadhali nakuomba. Mimi nilikuwepo bosi wangu.
wewe usinitanie.
Bosi, mtoto mnafiki, mimi nilikuwepo.
Mnafiki kitu gani bwana wewe?
Mtoto mnafiki huyu bwana.
Yaani kumbe unatoka unaenda kufanya mambo yako unaacha genge wazi. Na ole wako ningekuta hakuna kitu, ningekuchinja.
Bosi, yule mtoto mnafiki.
Mnafiki nini bwana?
Mimi nilikuwepo bosi, nisamee tafadhali.
Usiniambie.
Nilikuwepo, usimsikilize yule bosi.
Nisikilize. Sasa sikiliza nikwambie kwa uzembe wako.
Mimi sijui nina nuksi gani.
Wewe.